Uhaliani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo Sports tuko na habari ambazo zimeweza kushika hatamu kila kona ya mtaa kuanzia Tanzania, nje ya Tanzania, East Africa, Afrika na kule barani Ulaya, ulimwenguni kote kwa ujumla. Na habari ambazo tuko nazo, naweza nikakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari za wasaa husika. Na leo kwenye Nyundo Sports niko na mwenzangu ambaye tunakwenda kufanya uchambuzi ambao pengine ulikuwa unahitaji kufahamu ni namna gani ambavyo mapungufu ya baadhi ya sehemu husika ikiwemo kisoka, na moja kwa moja basi letu leo litagonga ama litakomea pale maeneo ya Msimbazi na Kariakoo, ambapo tutakwenda kuchambua ni maeneo gani ambayo kiufundi Simba inapaswa kufanya usajili ama kuyarekebisha, kuyaweka sawa ili kuweza kufanya vizuri pengine msimu ujao. Basi moja kwa moja kwenye hili basi ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter, ambaye kwenye Nyundo Sports niko na mchambuzi mwenzangu ambaye anakwenda kwa majina ya
Mimi naitwa Kisoma, almaarufu naweza kuniita Kisoma sana.
Bwana Kisoma. Leo hapa kwenye Nyundo Sports na tuko na uchambuzi ambao tunakwenda kuigusa timu ya Simba Sports Club ambayo hivi karibuni imetoka kupigwa ama kupata kipigo kutoka kwa mtani wake Yanga Young Africans. Lakini moja kwa moja tusiende kwenye hilo ambalo lisilotuleta, labda tuanzie moja kwa moja kwenye uchambuzi wetu ambao unalenga ni maeneo matano ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho ama kufanyiwa kiufundi, yani kufanyiwa mambo ambayo yatakwenda kufanya msimu ujao kwa Simba imara zaidi kama iliyokuwa awali. Wewe kiufundi, tukianzia kwenye goalkeeping, unaonaje eneo hilo? Je, linahitaji marekebisho ya aina gani ama ni nini kiongezeke ama kipi kipungue?
Kwa upande wa goalkeeping, kitu ambacho mimi nimekiona kwa msimu huu kwenye klabu ya Simba, bado wanamhitaji goalkeeper kama Aishi Manula.
Ndio.
Ingawa kuna madhaifu ambayo yanajitokeza, sijajua ni maana ni swala la kocha wa magolikipa kuonekana kwamba anashindwa kufanyia kazi madhaifu ya Aishi Manula.
Ndio.
Aishi Manula amekuwa ni golikipa ambaye yuko vizuri, ana uwezo mzuri wa kudaka, ana jumping ya kutosha, isipokuwa amekuwa ni mdhaifu kwenye mipira ambayo inatokea mbali, hasa ile ambayo inaanzia nje ya 18 kurudi nyuma kuelekea katika eneo ambalo linakuwa mbali zaidi na eneo lake yeye la kujilinda. Kwa hiyo mimi naona Manula bado anafaa, lakini kocha wa magolikipa aangalie kwenye section hiyo. Pia tukija kwenye upande wa usajili, inabidi Simba msimu unaokuja waweze kumpata golikipa mwingine ambaye aidha atakuwa na kiwango zaidi ya Manula ama sawa kwa sawa, ili waweze kumpatia muda wa kupumzika, kwa sababu mechi nyingi ukiangalia za ligi kuu anakuwa anacheza Manula. Manula anapumzika kwenye mechi ndogo ndogo kama za FA na mechi nyingine ambazo zinakuwa hazina uzito, ionekane labda wanacheza na klabu ambayo ina uwezo mdogo kuliko Simba sana, ndo watamwanzisha Beno Kakolanya ambaye ukiangalia pia benchi linamharibu zaidi.
Dogo. Ndio. Kakolanya.
Kwa hiyo inabidi watafute golikipa ambaye ataleta upinzani kidogo, walau pawe na mbadilishano wa kimichezo maana.
Labda moja kwa moja tuangazie pia kwenye defense line ambayo hivi sasa imeonekana kuwa ni ya pili kwa kuruhusu magoli machache, japokuwa watani wao wakiwa wanaongoza zaidi kwenye upande huo. Na wewe kama mchambuzi wa muda mrefu unazungumziaje swala zima la defense line? Ni kitu gani ambacho kiongezeke ama kipungue, ama defense ya Simba iko na uzuri namna gani na ubaya wa namna gani?
Kwenye upande wa defense, japokuwa imeshika nafasi ya pili katika ukuta ambao haujaruhusu magoli mengi, lakini bado kuna matatizo ambayo naweza kusema ni matatizo makubwa.
Ndio.
Kitu ambacho kinawafesi Simba kama changamoto kwenye defense line ni uwepo wa wachezaji ambao naweza kusema aidha wana umri mkubwa ama uwezo wao umepungua kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Ukianza na mtu kama Pascal Wawa, alipokuwa anajiunga na Simba kutokea Azam, alikuwa ni beki ambaye ana uwezo mkubwa. Alikuwa na uwezo mkubwa, lakini sasa hivi kutokana na umri kuwa umezidi kusogea, uwezo wake unaonekana umeshuka. Pia vile vile mchezaji mwingine ambaye anaonekana kuwa na umri mkubwa ni Joash Onyango, naye pia umri wake unamfanya ashindwe kufanya vizuri kadri ambavyo mashabiki pamoja na klabu ya Simba ilikuwa imetegemea. Kitu kingine ambacho kinawafesi ni kukosa mabeki mbadala kwa baadhi ya wachezaji wao wa defense line.
Yeah.
Tukianza na Shomari Kapombe, mbadala wake kule sio rafiki sana kwa kiwango ambacho sisi tunakitegemea ama wapenzi wa soka wanakitegemea. Halikadhalika hivyo hivyo kwa Mohamed Hussein Tshabalala, ukimwangalia mtu kama Gadiel Michael bado hajaweza kuifiti ile nafasi vizuri. Kwa hiyo wanahitaji
Je, hapo unaona kwamba ni wachezaji gani pengine wangelifaa labda pengine kufiti hizo nafasi, kwa maana ya kwamba labda nani awe mbadala wa Shomari Kapombe, nani mbadala au nani angeweza kufaa kuwa mbadala wa Shabalala pengine?
nadhani makosa ambayo yanaonekana kwenye upande wa ubadala wa wachezaji, nadhani walimu ndo wanayaona zaidi kuliko sisi ambao tunatazama mchezo. Manake wapo ambao kwenye klabu ni mbadala, lakini sisi tunaona kwa hiyo mwalimu pamoja na benchi lake wanatakiwa waingie kwenye dirisha la usajili, kwenye soko la wachezaji, waangalie wachezaji ambao watakuwa na sifa za kuweza kukaa hapo.
Ndio.
Siwezi kusema mwalimu amchukue mchezaji fulani na mchezaji fulani na mchezaji fulani, kwa sababu hiyo ni kazi ya klabu.
Ndio. Labda moja kwa moja turuke na twende kwenye forward line ya Simba Sports Club. Umekuwa ukizungumziaje ama umeiona kwa kiasi gani na mapungufu ama na ungangari wa aina gani kwenye timu ya Simba Sports Club kwa msimu huu pengine?
Kwenye upande wa forward line, nikianza na wale strikers ambao wanakuwa wanasimama pale mbele, wameonekana wameshindwa kuleta matokeo kwenye timu ya Simba.
Ndio.
Sio matokeo tu, bali ni matokeo mazuri, maana tokeo ni lolote. Kwa hiyo tukiangalia maforward wako kama watatu ambao huwa wanapokezana katika mchezo.
Ndio.
Kuna Meddie Kagere, kuna John Bocco pamoja na Chris Kope Mushimba Mugalu.
Chris Kope Mushimba Mugalu.
Hawa wote kila mtu ana sifa zake, lakini sifa zao wote zinashindwa kutupatia matokeo ambayo yako sahihi. Tukianza na Kope, yeye ni mtu ambaye wanasema anamiliki mali. Lakini kumiliki mali kunasaidia vipi timu kupata matokeo? Hiyo ni changamoto ambayo inawakumba, kwa sababu anakuwa na mali lakini uwezo wake wa kuscore ni mdogo.
Je, unahisi kwamba tatizo la kuto kuscore ni tatizo la Chris Kope Mushimba Mugalu ambaye aliweza kumaliza na goli 15 msimu uliopita na msimu huu kutopata goli hata moja mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu? Ama nini ambacho kimebadilika? Ama ni mfumo ndio umemkataa Chris Kope Mushimba Mugalu, ama nini, ama fomu imedrop ya kushinda magoli?
Performance yake naweza kusema kwamba ndo imedrop, kwa sababu mfumo nadhani unakuwa ni kwa kila mchezaji, sio kwa mchezaji mmoja mmoja kumfavor, haiwi namna hiyo. Lakini nikiangalia naona kama vile kutokupewa nafasi ya mara kwa mara ndo kunamfanya ashindwe kutambua makosa yake na kuweza kujirekebisha.
Ndio.
Anaendelea na system ile ile, akipata mpira akae nao badala ya kuscore, jambo ambalo linakuwa si rafiki kwenye kuleta matokeo chanya. Maana
Kwa hivyo unazungumziaje moja kwa moja hapo sasa? Je, Simba waingie sokoni ama ni mchezaji gani ambaye pengine ungependekeza aweze kuwepo, kwa maana kwamba miongoni mwa comments ambazo zimekuwa tukiziona mara kwa mara, George Mpole angeweza kufiti ile sehemu, ama wewe ni mchezaji gani zaidi ungempendekeza pengine angekuwepo pale juu na kuleta labda furaha mashangwe kwa wana Msimbazi tena?
mimi naweza kusema kijana kama George Mpole anaweza kufiti na ana uwezo mkubwa wa kuscore, lakini tukiangalia klabu ya Simba inabebwa na uzawa. Na yule George Mpole ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo nafasi ile nadhani wangeweza kuiacha, maana yake wamwache Chris Kope, wamchukue mtu kama George Mpole ambaye atakuwa anawasaidia katika nini? Katika score line yao.
Bana, leo mimi naona tukomee hapo kwenye upande wa uchambuzi dhidi ya Simba, na kwa kutokana na muda umetutupa mkono, hivyo tuwasiliane kwa saa zingine ili kuweza kupata habari zaidi na maeneo tofauti tofauti ambayo tutakuwa tunakuchambulia moja baada ya nyingine kuhusiana na timu moja baada ya nyingine ambayo ya ligi kuu, na leo tumeanzia hii na Simba Sports Club, na baadaye tutaenda kwenye timu zingine na zingine na zingine. Nilikuwa mimi Linyu 169 ambaye unaweza kunifollow Instagram kama Kaka Presenter, na ile account mama ya Nyundo TV na mtayarishaji wetu Rambo